Anasema utamdharau mtu ambaye hajui kanisani anakuja kufanya nini. Huyu ambaye yani anakuja ngoja nikawacheki wanavyoteseka. Unafikiri mimi nawacheki tu saa yote naondoka. Kwanza mimi masaa yangu saa 3:30. Saa 4 muda naoanza kusimama mzee, walau yule ndo anaongea hapo vya maana. Hawa wengine hawa mburungusu hawa. Unajua naongea hivi namwangalia bwana mmoja yule kavaa nguo nyekundu huyo. Sio wa airport huyo. Sasa ukiangalia ndo namuona hapa, namuona hapa, namuona hapa, namuona, sikumuona tangu naanza. Namuona hajaja kanisani siku nyingi. Kwani ndo ana hali, ndo hali nzuri hiyo. Mimi bwana naona tu ni mapito tu naona mimi. Huyu bwana tulikuwa naye siku nyingi sana. Alikuwa na maombi fulani, alikuwa anakuja Jumapili, lakini leo kaja mpaka usiku. Kaja mpaka usiku. Ukiangalia tunapita, lakini anapita na yeye anapita. Ukiangalia tu ana mapito tu na yeye jamaa ana mapito. Ila ujitie tu moyo mtu wa Mungu, ujitie moyo. Njoo tukomae tu, mimi nadhani tukomae tu. Tukomae tu. Iliandikwa tujapokuwa wajinga hatutapotea. Tukomae tu. Mimi nachoishi, mimi nikikuona hivi, nikuona hivi, naona si tunapita. Na wewe unapita mtu wa Mungu. Kabisa. Kabisa bwana, hii shati nyekundu ulikuwa unavaa miaka yote ile, miaka ya nyuma kile, mpaka leo unakuja una shati nyekundu ile ile. Tunapita tu wote bwana. Tunapita tu wote. Kaa tu mtu wa Mungu, kaa bwana, kaa, kaa. Kaa. Hii shati nyekundu hii siku naanza ni kama ndio aliokuwa navaa, si ndio? Ni miaka sasa imepita, miaka kadhaa ndio namuona leo. Ukiangalia sura tunakuta iko kwenye mapito. Yesu asifiwe. Sasa nani huko huko barabarani, nani huko huko barabarani, yani hasali hivi ninavyosali hasali basi tu. Ya nani jamani? Nani mnakutana naye na akina nani huko mnakutana nao huko? Nani mnakutana nao huko? Nani huko?